Leo tusidanganywe wanawake tukaambiwa la, wanawake wamedharauliwa, wanawake wamegandamizwa, wanawake wamewekwa watu wa majumbani. Kwa ajili wewe ni bora, lazima tukuhifadhi. Wewe ni thamani katika Uislamu, lazima uwekwe pahali pazuri. Mkokoteni la Land Cruiser haziwekwi sawa. Mkokoteni hufungwa nje, Land Cruiser hujengewa nyumba ikawekwa ndani. Soko umeidharau, umeifunga, la, waipenda zaidi kuliko hii. Mwanamume ameachwa wazi kwa ajili mwanamke ni bora kuliko mwanamume. Ndo Mtume akasema hubiba ilayya min dunyakum atibu wanisau, mimi nimependekezewa harufu mzuri na wanawake. Manake alikuja kuwatetea wanawake. Wajuilat qurratu aini fi salah, na mimi natulia katika sala. Mpaka kwenye Qur'ani kuna suratu Nisai. Hakuna suratu Nisai? Kuna suratu Rijali. Rijali kuna sura huitwa sura ya wanawake. Je, kuna sura huitwa sura ya wanaume? Ikiwa wewe hupendwi, kwa nini kuwekewa sura katika Qur'ani hasa ikaitwa suratu Nisai? Huwezi kuona suratu Rijali. Lakini wanawake pamoja na kupendwa, lakini wameheshimiwa. Hakuna dini iliyowapa wanawake heshima yao iliyokamilika kama dini ya Kiislamu. Na wewe mwanamke ukishikana na Uislamu, wewe mwanamke ukashikana na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utafaulu fi dunya wal akhirah, duniani na kesho akhira. Bali mwanamke kuingia peponi kwake ni amali chache tu, amali kidogo ukifanya mwanamke kuingia peponi. Hadithi ya Mtume, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna. Kazi kidogo tu wewe. Mwanamume mpaka afanye kazi nyingi, wewe kazi yako ndogo ukiifanya wewe pepo yako. Na Mtume katika kumtukuza mwanamke akatwambia aljannatu tahta aqdamil ummahati, hakuna aljannatu tahta aqdami rijali. Nyinyi wanawake ndio wenye pepo zetu, mamama zetu ndio wenye pepo zetu. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume akaambia, man ahaqu nasi bilbirri, nimtendeze manani bora zaidi? Mtume akaambia ummuk, kwanza mamako. Mama ni mwanamke. Ule mtu akamuuliza thumma man? Akaambia ummuk. Thumma man? Akaambia ummuk. Thumma man? Ndo akaambia abuk. Baba yuko daraja ya tatu, mama yuko daraja tatu mbele kuliko baba. Kwa ajili cheo cha mama, na mama ndiyo kila kitu. Uislamu umemwekea daraja yake ilo kubwa. Daraja hii ambayo kwamba sisi wanawake tumepatiwa, tusijaribu kuidharau, wala usijione kuwa wewe umefungika. La, bali wewe umefunguka. Bali wewe umefunguka, hukufungika. Na wakati ukitaka kufunguka bila njia ya Mwenyezi Mungu, ndio waenda kufungika wewe. Ukiona la, haya ndio maendeleo yangu, hapa ndipo pahali pangu, basi ukumbuke wewe utaanza kusumbuka na kudhalilika. Mwenyezi Mungu atupe baraka inshallah taala za kikao chetu kama hiki, kikao cha ilmu. Mashallah, utaona wazee na kalamu na karatasi waandika, wafuatilia, yote yaonesha tuna ruhu ya imani katika nyoyo zetu. Na mtu yoyote mwenye kufa na yeye yuko katika kutafuta ilmu ataingia peponi. Wewe man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wewe ukafuata njia watafuta ilmu, basi waenda mpaka peponi. Hivi sisi hapa tumefinikwa na malaika. Hivi sasa sisi tuko katika rehema ya Mwenyezi Mungu, vitu vyote vatuombea msamaha. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye afya Mwenyezi Mungu awadumishe na afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondoshee matatizo ya kinyumbani, ya kifamilia, ya kiwatoto, ya kimakazi, ya kila kitu, ya kiriziki. Insha Allah watu ambao kwamba wako mbali Mwenyezi Mungu awaweke pamoja. Mwenyezi Mungu azitengeze roho zetu, Mwenyezi Mungu atengeze majumba yetu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awape uwezo inshallah taala ya kukidhi madeni yao. Na kama tulivyosikia hapa tutafanyiwa dua na Al-Habib Said Muhsin, kila mmoja atie nia yake. Sisi tuko pahali pakubwa, pahali pa ilmu, msikitini, wazee wako hapa. Insha Allah tutatarajia kabul insha Allah taala kwa kila tutakalomuomba. Kila mmoja aweke nia yake. Mimi mpaka hapa nitakoma. Ya kuzungumza ni mingi, lakini wakati wenyewe, na nafikiri pengine kuna masala na nini, tujaribu kwa dakika zilizobakia, kisha tufanywe jua na Al-Habib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mswalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim. Naam, baada ya hutuba fupi lakini iliyojaa matirio yote, ni darsa kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri sharifu wetu, Mungu amuimarishe, Mungu ampe afya na yeye, Mungu aendelee kumpa mahaba ya kutupenda sisi ambao tunataraji wao kama Alibeti watatushika mkono mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakaribisha maswali. Ustadhi Maulid na imamu wetu hapa, ongozeni utaratibu wa kuchukua hayo maswali na yaletwe hapa. Ustadhi Maulid anapita kuchukua maswali walio tayari. Tumepata bahati kubwa Wananzega, na bahati hii inaliliwa na watu wa maeneo mengi. Kama tusingefanya ule watu wa Tanga wanasema usogora, tusingetoka Shinyanga, tusingetoka. Watu wa Shinyanga wasema bwana Nzega ndugu zetu hawatachukia mkiacha kwenda, laleni hapa hapa. Sheikh wa wilaya naye anapiga simu anasema bwana lazima mfike leo. Mswalieni Mtume. Maswali yameanza kuja, twende moja kwa moja, niwe nayasoma yanaendelea. Habib, kuna swali hapa. Je, kutia nywele dawa? Na alhamdulillah maswali ya Wananzega wanauliza maswali yao kina mama, kheri kubwa kabisa. Je, kutia nywele dawa ni halali ama ni haramu?
Dawa sijui dawa namna gani za kubadilisha nyele au za kutengeza nyele, manake kuna dawa tofauti. Kwa mwanamke kuweka dawa kwenye nyele kwa idhini ya mume wake haina mushkili. Muhimu ile dawa iwe haiziwii maji kuenea kwenye nyele. Muhimu, kuna dawa nyingine ukizitia kwenye nyele inakuwa kama mafuta tu, hiyo haina mushkili. Lakini kuna dawa nyingine ukizitia kwenye nyele haiwi kama mafuta, inakuwa ni kama kitu ambacho kwamba yaziwia maji kufika kwenye nyele. Sasa na wewe ni mwanamke uko na mume wako, huwa wakati ule huwezi kujitahirisha ikiwa zile nyele hazipati maji. Nafikiri mmenipata. Na nyinyi wenyewe mwajua ni dawa gani ambazo kwamba haziziwii maji na ni dawa gani ambazo kwamba zaziwia maji isifike kwenye nyele. Ukipata idhini mwenyewe kwa mume wako, wataka kubadilisha Kubadilisha nyele, kuweka rangi nyingine, na idhini umepatiwa na mwenyewe atakupenda ukifanya vile, utapendeza zaidi kwake, basi hakuna mushkil. Lakini ujichunge, dawa nyingine zinakuwa ni mzito mpaka yale maji yanapita kwenye zile nyele, wala haifiki kwenye nyele.
Na mimi sauti yangu hapa, ungeendelea niulize swali jingine, sauti ilikuwa inatosha. Kuna mama anasema yeye ana mtoto ambaye alipotea mara ya kwanza akarudi, kisha akaondoka tena mara ya pili, hajui alipo. Anasema afanye nini? Afanye nini? Maana wengine wanamuona ila yeye hamuoni. Yule mama anaomba dua ili mtoto huyo arudi nyumbani. Sasa ni swali hilo au ni ombi? Hilo ni ombi. Hilo ni ombi. Niende,
Sasa wengine humuona yeye hamuoni, ni vipi?
nadhani hili ni ombi kwa sababu anasema huyo mtoto wengine wanamuona. Kuna naam, yule mama mtoto wake alipotea mara ya kwanza akarudi, mara ya pili akatoweka tena nyumbani hajarudi, lakini kuna watu wanamwambia wanamuona ila yeye hamuoni. Sasa afanye dua gani? Sasa nadhani hiyo sasa masharifu itabidi afanyiwe dua maalumu hizi. Kuna mama anasema, je, tunakosea wapi katika malezi ya watoto wetu? Kwani wamekuwa hawasikii lolote, japo madrasa wanakwenda, lakini hawataki kuswali, kusoma Qur'ani, hata kusikiliza mawaidha. Je, tunakosea wapi? Swali zuri kabisa.
Ni kama tulivyoeleza mwanzo, hatuwalei majumbani kwetu kama namna itakanavyo kidini. Wewe wamuona nikimpeleka mtoto madarasa imetosha, lakini mwalimu na mtoto anakaa masaa mawili, masaa matatu, masaa alobakia yote anakuwa nyumbani na wewe. Sasa wewe ndo alikuwa taka umlee kwanza kabla hajalelewa na mwalimu. Lau kama utamwachia mtoto wako mwalimu amlee yeye kabla wewe hujamlea, basi kutakuwa ni matatizo. Kwa ajili mpangine mwalimu haswa siku hizi madarisi zetu, madarasa zetu, anakuwa naye baina al-maghribi na ishai, ai kutoka al-asri mpaka ishai. Wakati mwingine inobakia wote inakuwa na wewe mama nyumbani. Sasa kwanza ujilee wewe kabla ya kumlea mtoto. Leo mtoto akiingia nyumbani masaa 24 TV iko wazi, ataleleka hoyo. Leo mtoto akiingia nyumbani amwone baba na mama hawakuswali alfajiri, ataswali yeye? Leo akiingia nyumbani mtoto amwone mama ndio mrongo wa kwanza, yeye atakuwa mkweli lini? Leo sisi twalea watoto kwa urongo tu. Utamsikia mama umwambia mtoto mdogo, nyamaa usilie, nitakununulia aitwa nini huku, pipi, sio peremende, na nitakununulia peremende. Mtoto anyamaa hana peremende. Ule mtoto ushamfanya awe nani? Muongo. Ushamlea kwa muongo. Anajua kwa ukisema uongo ndio utafaulu, ukisema ukweli hufaulu. Sasa kwanza ni lazima majumbani kwetu tujaribu tuwalee. Wewe baba ukitoka ndo kuswala alfajiri, mshike mkono mtoto uje naye msikitini. Wewe baba ndo msikitini kusikiza wadhi, umshike mtoto mkono uje naye msikitini. Hapo ndo tutafaulu, na tuzidi kuwaombea Mungu. Mama, dua ya baba na mama kwa mtoto ni kabul. Ujaribu kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu atuongozee watoto wetu inshallah.
Kwa sababu tuna swali na dakika, adhana inatoka na dakika 7 na bado kuna muhadhara kule msikiti mkubwa na kuna maulidi ya tabaruku kidogo. Naomba niulize maswali yote, nadhani haya ya mwisho, lakini tuna kiu ya kuuliza maswali. Tutatengeneza utaratibu mzuri wa kupata maswali, namna mtavouliza na jinsi mtavojibiwa. Wale mlioshaandika Nyuma andika, nadhani uandike namba yako ya simu, tutamsomea Habib alafu tutakujibu. Japokuwa faida ile kwa wote itakosekana, lakini wewe utapata jawabu la swali. Kama umeshaandika, lakini kama hujaandika ikutoshe. Habib, kuna swali hapa. Ukiwa una ndugu yako ambaye ni Mnaswara akakukaribisha kwenye sikukuu yao, imeruhusiwa kula? Au akiwa ni jirani akakukaribisha, unaruhusiwa kwenda? Na swali jingine ambalo ni la mwisho lililoko mkononi, nina mabinti zangu wawili wana tatizo la kukataa wachumba, naomba shekhe niwasomee dua gani ili wakubali nusura? Haya ni maswali mawili, nadhani ndio yatakuwa ya mwisho. Narudia tena, unaweza kama umeshaandika weka namba yako ya simu. Weka namba yako ya simu nyuma, mimi nitachukua dhamana ya kumuuliza Habib, halafu mimi nitakujibu. Nitakutumia hiyo message.
Swala la kwanza, waweza ukashirikiana na asiokuwa Muislamu katika zile sherehe zao. Amekualika mathalan Christmas na nini, waweza kwenda au huwezi? Kushirikiana na yeye kama sherehe haifai. Usishirikiane na wao kama sherehe. Amekualika kama jirani, waweza kushirikiana naye. Usiseme mimi natoka naenda kanisani kushirikiana kwenye Christmas, haifai. Lakini sisi leo tunao sherehe, sisi leo tunao mambo, na wewe twakualika kama jirani yetu, bila itikadi kwako kwa hili ninalolifanya mimi la kisherehe au la Kikristo au la kitu fulani, basi pale kuunga ule ujirani.